Watu wamekuwa ni matapeli wa rohoni, hata kujibidisha na kazi ya mikono yake. Unashangaa anachapisha fomu, sema fomu, anachapisha fomu ha?
Four.
Ya kuomba misaada para. Akipewa hiyo hiyo misaada anaifanyia kazi zake binafsi, ashughuliki na mambo ya kazi ya Mungu. Hao wote ni masonji. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Aha, ni wasii tu wana wa Mungu, tupende kujishughulisha kwa kazi za mikono yetu.
Amen.
Haijalishi wewe ni askofu, wewe ni mchungaji. Mimi najivunia askofu wetu Daniel Kulola, ni mchapakazi, japo amezeeka, lakini anachapa kazi, analima, ni mzee analima. Alafu wewe ni mchungaji kijana, ni mchungaji reki ya ubaba, unasema mimi washirika wapo watanilisha, washirika wapo watanijengea nyumba. Acha usonji, acha umaiti, acha ujinga huo. Unakufa kabla hujafa. Mtu yani anajizika, anajiona. Alafu akifa akiwa maskini, ni mapenzi ya Mungu. Hayo sio mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya ujinga wako. Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Chukia! Ifike pale uchukie umaskini, ifike pale uchukie kuwa hivyo ulivyo. Mimi waga nawaambia hivi, kuzaliwa kwenye familia ya umaskini sio dhambi, ila dhambi inakuja pale wewe Mkristo uliyejua kweli ukakubali kufa maskini. Hiyo ndio dhambi. Ndio kamuulize tu Lazaro atakwambia. Alizaliwa kwenye familia ya uhitaji, ya umaskini. Lakini alipokufa na yeye maskini, hakupata pahala pa kuketi. Kwa kuzaliwa kwenye familia ya ufukara sio dhambi, sawa? Sio dhambi, wala usiwadharau wazazi wako. Ila wewe ndio takiwa uwakomboe kutoka kwenye kutokuwa na kitu wawe na kitu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tuwe na akili ya kimungu. Unajua Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawala. Sasa wewe unatawala kivipi wakati hata kijiko cha 500 kimeshindikana kununua? Waru unalia mikono kama vile msukule. Ha? Sufuria zenyewe zimechongoka, zimekuwa na kisigino kama vile ni kinu kinatwanga udaga na mchele. Sufuria zenyewe ukiziangalia, yani zimechongoka huku chini, eh? Zimekuwa kama ni kinu cha kutwangia udaga na kisamvu. Na zenyewe zinaomba pao kwamba nipumzishe, naenda kutoboka.